Huu ni mradi mkubwa na ni mradi unaoleta matumaini ndani ya nchi yetu. Lakini ukiacha uzalishaji, mbunge amesema kwamba mwekezaji huyu amekuwa akitushika mkono kwenye maeneo mbalimbali ya afya, elimu, maji na maeneo mengine katika vijiji vinavyomzunguka. Sasa nami nataka nikubaliane na kauli ya waziri kwamba kwenye maeneo ya maji, madarasa, vituo vya afya, nyumba za madaktari, nyumba za walimu, nadhani wamefanya vya kutosha. Sasa tuende kwenye kuongeza uzalishaji wa kilimo. Kwa hiyo nami niombe niongeze sauti yangu, zile CSR za kila mwaka sasa zijielekeze kwenye kusaidiana na wizara kuchimba visima kule kwa wananchi, kwenye mashamba ya wananchi, kwa sababu tunataka utaalamu ulioko hapa uhamishwe uende kwa wananchi. Na hii ndiyo maana ya transfer of technology au kuhamisha ujuzi kutoka kwa wawekezaji kwenda kwa wananchi. Wananchi wazalishe kahawa nyingi zaidi ikiwa chini ya uangalizi wa mradi wa Aviv, na tutegemee kwamba Aviv ndio sasa liwe soko la wananchi pale watakapovuna. Leo tunafurahia bei nzuri sana ya kahawa, lakini soko hili haliko hivyo hivyo siku zote. Soko linapanda na kushuka. Kwa hiyo kwa ile miaka ambayo tunavuna vizuri kahawa, tunapata fedha nyingi, fedha zile tutumie na tuweke akiba. Kwa miaka ambayo soko litashuka, basi lisije likateteresha chumi zetu au hali yetu ya maisha. Niwaombe sana wakulima kote nchini, na hii sio kahawa tu, hata mazao mengine, tuende na mtindo huo. Na vizuri siku hizi hatuna kwamba haya tu ni mazao ya biashara, haya tu ni mazao ya chakula. Sasa hivi hata mpunga ni zao la biashara, tunauza mipunga kwa nchi jirani. Mahindi ni zao la biashara, tunauza mahindi kwa nchi jirani. Hata kunde kunde, sijui mboga mboga, ni mazao ya biashara, tunauza katika nchi mbalimbali kule Ulaya. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima wote, misimu inapokuwa mizuri, bei ikiwa nzuri, tujue kujiwekea akiba ili mabadiliko ya tabia nchi yakituathiri, mvua zisipokuja, bei zikishuka, tusende kutetereka kiuchumi na kihali zetu za maisha. Lakini pia kama alivyosema waziri, tumeanzisha minada ya kahawa kwa njia ya mtandao ili kuruhusu uuzaji wa kahawa moja kwa moja ili kuleta uwazi kwenye bei na mkulima aweze kufaidika na bei ya juu. Na waziri amesema hapa bei ya kahawa ilipokuwa hadi leo, na wakulima wa kahawa wanafurahia na hilo. Lakini jengine, tumeongeza ufanisi kwenye suala la malipo ya wakulima, ambapo kule nyuma mkahawa akisha kupeleka kahawa yake kwenye chama kikuu cha ushirika, mpaka iuzwe, mpaka apate mapato yake si chini ya miezi miwili. Lakini leo mkulima analipwa ndani ya siku 2 au 3, amepeleka mazao yake, analipwa pesa yake, mambo yanaendelea. Lakini jengine niseme kwamba kila kwenye mafanikio hapaachi kuwa na changamoto. Natambua katika hilo hilo la vyama vya ushirika, Mheshimiwa Waziri, ni malalamiko ya wananchi kwamba sasa kwa sababu kahawa imepanda bei na wanauza kwa bei nzuri, wanaanza kukatwa makato kinyemela. Vyama vikuu vya ushirika vinawakata wakulima. Sasa naomba fuatilia ili muwe na mfumo ambao mkulima anajua nikiuza hapa makato ni haya na kinachobaki ni changu. Kuwe na mfumo wa uwazi ili wakulima waweze kufaidika na mazao yao. Huu ujanja ujanja wa leo kukata kile kesho kutwa kile, kuwe na mfumo unaoeleweka, Mheshimiwa Waziri. Lakini jengine nataka niwakumbushe wakulima wa kahawa kote nchini, sasa ndiyo tunalima kahawa, lakini tujitahidi sana kuhifadhi mazingira yetu. Tuhifadhi mazingira ili mazao haya yaweze kuendelea kutupa mazao, tuvune na tuendelee, kwa sababu tunakabiliwa na tatizo kubwa la mabadiliko ya tabia nchi, na tatizo hili bado hatujaweza kulitabiri. Huko nyuma tulikuwa tunaambiwa pattern ya mvua kwa Tanzania Mwezi Machi ikifika 21 tunaanza kuona dalili mvua zinaendelea mpaka hapa. Mwezi wa 10 huu, wa 9, wa 10, mvua za vuli zinaendelea. Katikati sijui kuna mvua ndogo ndogo. Sasa hivi hiyo pattern imevurugika kabisa, haipo. Na haipo kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuna miaka tunapata mvua nyingi kama miaka miwili iliyopita, kuna miaka tunapata jua kali. Sasa haitabiriki. Naomba sana ndugu zangu wakulima, tutunze mazingira ili uzalishaji wetu uweze kutabirika. Jengine niitake Wizara ya Kilimo kupitia Bodi ya Kahawa kujipanga vizuri na yale masharti yanayotolewa na soko la Ulaya la mashamba ya kahawa kutambulika. Wameshatuambia tukikata misitu na kupanda kahawa, kahawa yetu hawatainunua kwa sababu tunaharibu mazingira, kwa sababu tunakata misitu. Ingawa wao wameshafanya huko kwao, wamemaliza sasa masharti kwetu, lakini kwa sababu ndio soko letu, hatuna budi kufuata hayo masharti, kwamba tutambue mashamba yetu yote ya kahawa, ukubwa wake, na tuende tukayasajili ili wajue kahawa wanayoinunua inatokana na mashamba yepi. Hata tunapopeleka hizo scheme za irrigation kwa wakulima na kuanza mashamba ya kahawa, na yenyewe pia yasajiliwe kwamba ni mashamba mapya bila kukata msitu ule ambao tumehifadhi ili kukinga athari za mazingira.